Ametolea ufafanuzi moja ya hoja ya mbunge wa jimbo hilo Nicodemus Maganga kwenye sakata lake dhidi ya madiwani wa halmashauri kwenye baraza la madiwani juu ya ukakasi uliojitokeza na kusambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tupate taarifa kamili.
Mkuu wa wilaya Mbogwe Sakina Mohamed amesema hayo wakati akizungumza na EATV ofisini kwake kwa lengo la kuuhabarisha umma kutokana na sakata lililoibuliwa na mbunge huyo siku chache kwenye kikao cha baraza la madiwani.
Hoja ya mheshimiwa mbunge anasema kwamba tutoe mageti kwenye maeneo ya makazi. Anataka tupeleke mageti nje ya mipaka ambapo kule hakuna watu. Sasa tukiwapeleka watumishi kule wanaweza wakauawa kwa sababu wananchi wengine ambao sio waaminifu wanapenda kutumia nguvu. Lakini pia mheshimiwa mbunge amekuwa akihamasisha watu wananchi wawapige wakusanyaji wa mapato. Sasa swala kauli kama hizo zinatupa mashaka kuwapeleka watumishi wetu nje ya mipaka ambako hakuna usalama. Kwa hiyo mimi niombe tamko kama haya ambayo anatumia mheshimiwa mbunge sio sahihi. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama, baada ya kukaa vikao na waheshimiwa madiwani, tukakubaliana, tukaweka mipango ya ukusanyaji wa mapato ikiwepo na hivyo vizuizi ambavyo havina athari kwa sababu wananchi wameshakubali. Lakini hoja ya msingi hapa mimi ambayo naiona, hata yeye mwenyewe alikiri kwamba yeye anafanya biashara hizo na yeye anafanya biashara za mazao. Kwa hiyo naona anataka kuweka vizingiti, tusikusanye mapato na mazao yapite free, yakauzwe nje ya nchi, serikali ikose mapato, wakulima waibiwe mazao yao, sisi wenyewe kama wilaya tusipate mapato.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbogwe Vincent Busiga amekana kumfukuza mbunge Maganga kwenye kikao cha baraza. Badala yake alimtaka mbunge huyo aheshimu kanuni na taratibu alizojiwekea wao kwa maslahi mapana ya halmashauri, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Saada Maruka akielezea namna wanavyopata wakati mgumu kukusanya mapato hayo baada ya mapato kupita sekta ya madini kuporomoka kutokana na athari za mvua.
Alikuta geti lipo akatupa, lakini nikamwambia kikanuni, mheshimiwa mbunge, haikubaliki. Nikamwambia nitakutoa nje. Akasema huwezi kunitoa. Nikasema mimi nitasimamia kanuni. Kanuni nakutaka wewe, kama utaanzisha fujo nitakutoa nje. Mheshimiwa mbunge alikataa, akasema sitakutoa nje, huwezi kunitoa nje na hunijui, utanitambua mimi ni nani. Sasa katika zile vurugu, kwa heshima na taadhima, nilishuka mimi, baadaye nikanyamaza.
Kutokana na hilo tuliamua kwenye baraza kuweka vizuizi mageti kwenye kila kata, kuhakikisha kwamba mapato ya kata ile yanakusanywa ndani ya ile kata, na tuliwekeana malengo na tukawa tunapimana kwa hayo malengo tuliyojiwekea.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzake, Charles Yusuf Msosela, mkazi wa Lugunga, amesema kuwa mageti hayo yamekuwa na changamoto ya kiutendaji, kwani mbunge wao amekuwa wazi katika kutetea maslahi ya wakulima.
Kinachoniuma na kunikera, unakuta getini pale kuna watu zaidi ya watatu na kuendelea, maana unakuta watendaji wametoka kwenye ofisi zao wapo pale getini kwa ajili ya kutoza ushuru.